Juma Shemvuni cheza na watu watangana nafasi kwa Coastal Union, nafasi adhimu, weka jamaa kambani mapema tu. Ilikuwa ni swala la muda, ilikuwa ni swala la muda. Robert Pius amezaliwa kufunga, lakini hii leo akimchambua vizuri kabisa Ismail Bombona, makosa ambayo alikwenda kuyafanya Ali Mashaka Ramadhani yakaenda kwa gharimu. Ni 1-0. Robert Pius, Geoffrey Manyasi the captain kwenda kutafuta nyingine kule, nafasi yes, chumba cha pili. Wanajiokotea tu hapa uwanja wa KMC Complex, wanajiokotea tu mabao, lakini maelekezo yakiendelea kutolewa na kocha. Tizama namna ambavyo alikwenda kutengeneza mashambulizi, akaichukua ile Greyson Gwalala akaisukumiza kambani,
Mabibi na mabwana, goli kwa klabu ya Coastal Union.
akiandika bao la pili
Goli la pili limefungwa na Grayson jezi namba 27.
kwa upande wa Coastal Union, Greyson Gwalala, lakini kwake ni bao lake la pili katika michezo 21 inaongoza kufungwa mabao mengi, mabao 46. Akram Mhina, Akram Mhina babatiza ukuta, ni penalty hiyo hapo. Akram Mhina alikwenda kumtafuta engo hivi, isivyo bahati ali haya, penalty anaiweka kwenye kamba, weka kwenye kamba Mudathir Khalid, mlinzi wakati Mudathir Khalid alimpeleka Market Chuma Ramadhani mgeni, alipotea maboya ile. Cleophas Mkandala imefika vizuri kabisa kule, San Mwanza, yes, chuma cha tatu kwenda kupasia tu Thomas Ulimwengu, kama yuko mazoezini hivi. Thomas Ulimwengu katika mchezo 7 akiweka bao lake la kwanza Thomas Ulimwengu. Kocha Imani Nurudini wa KMC Kanuna anatamani ingekuwa enzi zake acheze mwenyewe. Tizama bila Cleophas Mkandala aliiweka vizuri kabisa kwa Said Mwanza, ikawekwa pasi moja hivi ambayo ni elekezi. Tambua pasi elekezi ambayo ikiwekwa lazima uitekeleze. Saad Mwanza toa pasi moja elekezi, Thomas Ulimwengu anaitendea haki. Saad Mwanza